Kwa majina naitwa Evaristo Eli Ng'ande, ni mgombea wa udiwani kata ya Igwachanya. Na kwa nini nimesukumwa au nimewiwa na kugombea udiwani kata ya Igwachanya? Na mambo kama mawili tu. Jambo langu la kwanza ni kusukuma au kuweza kusimamia maendeleo ya kata ya Igwachanya kwa ujumla, hususan sehemu ya miundombinu ya barabara, elimu, sekta za afya na mengineyo, yale ambayo yatatakiwa au itabidi kuyafanya ndani ya kata ya Igwachanya. Nitakwenda kuyafanya hayo kwa uaminifu mkubwa. Kwanza nimepokea vizuri, nimejisikia faraja kubwa sana na ninawaahidi sitaweza kuwaangusha. Na kwa nini wana Igwachanya wamejitokeza kwa wingi? Ni kwa sababu ni wana kiu ya maendeleo ndani ya kata yao ya Igwachanya. Na hivyo tukisaidiana mimi na diwani wa viti maalum, ndugu yangu, rafiki yangu, nimesoma naye, nimeishi naye vizuri, anaitwa Vumilia Edward Kilamlya, tukishirikiana maendeleo yatakwenda vizuri sana. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi ya udiwani kata ya Igwachanya kwenda kuchukua fomu. Ninawashukuruni sana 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 sana. Nina deni kubwa sana kwenu nyinyi. Asanteni.
Kumtambulisha Makurubi ni sisi hapa tulioko mahali hapa na waliobaki huko nyumbani. Sawa ndugu zangu, watatuweza kweli? Watatuweza kweli? Kwa wingi huu hapa naona kabisa kura za Evaristo Ng'ande za Makurubi zote zimejaa. Wa! Semeni wa! CCM oye! Mama Samia ng'ara! Tutaenda kutafuta kura za Mheshimiwa Evaristo Ng'ande, za Mheshimiwa mbunge atakayeletwa hapa, atakayepeperusha Chama cha Mapinduzi, na kura za Mama Samia. Sawa ndugu zangu, muda ukifika wote tuungane kwa pamoja tukisemee chama chetu cha Mapinduzi king'are kata Igwachanya, kura zijae. Wale wenzetu waelewe tu tupo CCM oye!
Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Nuru Daniel Msemwa.
Usiangalie nani. Twende.
Nipo kwenye kijiji hiki cha Igwachanya, kitongoji Igwachanya Kati. Changamoto zilizopo kwenye kijiji chetu ambacho tulitamani kama wananchi kutendewa. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya maji. Lakini changamoto ya pili, hiki kijiji cha Igwachanya au kitongoji cha Igwachanya hatuna hospitali. Kwa tunapokuwa tunaumwa tunaenda kwenye vijiji vya jirani au kata za nani vitongoji vya jirani ili tukatibiwa. Kwa changamoto yetu ni hiyo, hospitali hatuna.
Sogea. Naona Voda kule. Twende. Karibu.
Kwa majina naitwa Andreas Agustino Mwalongo. Mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Igwachanya.
Haya.
Nadhani kwa wagombea wa diwani ambaye anatarajiwa kwenda kukimbiza bendera ya Chama cha Mapinduzi, ambalo inabidi aje ashughulikie. Jambo la kwanza ni kurudisha demokrasia. Naona kama demokrasia ilikuwa imepotea, yaani ushirikishwaji wa wananchi kwa mambo mengi. Alafu pili ni kushirikiana na wananchi katika utekelezaji wa miradi. Changamoto kwa hapa kwenye mji, hatuna barabara za mtaa. Tunatamani mji utengenezwe barabara za mtaa kwa sababu mji umeendelea kukua, lakini hauna barabara za mtaa, hadi inafika sehemu wananchi wanauziana viwanja hadi sehemu za barabara, kuonyesha kwamba mji umepangwa vipi. Kwa changamoto nyingine ni kama hayo maji hatuna, na shule bado tuna watoto wamejazana sana kwenye shule ya Igwachanya. Kwa hiyo bado tunahitaji kuongezwa shule nyingine.